Yaani ukimstudy Gwajima amebaki kuwa yule yule. By then alipokuwa anasema kwamba wapinzani wanatumwa na mabeberu na nini na nini na wanahongwa ili walete chanjo na nini, hakuwa na hatia. Hakuwa na hatia. Ndo huyo huyo wakati wa Magufuli hiyo, Magufuli akaonyesha misimamo yake ikawana na Gwajima, ndo huyo huyo akaendelea kubaki yule. Sasa kwa kuwa anasema kwamba wanaohongwa ni serikali, ndo anachukuliwa hatua za kinidhamu. Ndio maana mimi msimamo wangu ni kwamba nakubaliana na chanjo na nakubaliana kwamba Gwajima ni victim wa imani zile za awali. Kwa hiyo Gwajima hii adhabu aliyopewa sio haki kulingana na kile anachokiamini yeye kuanzia mwanzo. Kuhusu kutuhumu, lingekuwa kosa kama wangeona kuwa ni kosa pia kutuhumu upande mwingine. Yaani kwa vile leo anayetuhumiwa yuko madarakani, wale waliokuwa wanatuhumiwa walikuwa wapinzani, then Gwajima ndo anaonekana amekosa. Huu ni unafiki. Huu ni unafiki. Lakini kuna kitu kimoja ambacho believe me, kwa siku za usoni, kwa adhabu aliyopewa Gwajima, wanaomwamini ndio watamuamini sana. Yaani ambao wanaamini upotoshaji wa Gwajima, kwa adhabu hii aliyopewa sasa ndio wataanza kusema yani mpaka wameamua wamtoe na bungeni, kutakuwa na kitu cha ziada. Namna ya kumwataki Gwajima ilikuwa simple. Yeye ni kiongozi wa kidini, waziri mwenye dhamana, mwenye credibility, sio huyu. Angeita viongozi wa dini, dini zote zikatoa misimamo yao, teki wametoa wakatoa, alafu wao wakafanya propaganda nyeupe kuonyesha kwamba namna gani hivyo watu wangeweza kuamini. Lakini hii kumchukulia hatua Gwajima italeta shida zaidi kwa wale wanaomwamini kwamba wanalazimishwa na mabeberu mpaka wameamua wampe adhabu Gwajima. Ukistudy vizuri kabisa hii battle, unaona kuna vita ya 2025. Yaani ukistudy hii hukumu iliyotolewa na ukachukulia situation jinsi inavyoenda, unaona upande wa Gwajima unahitaji kuwin trust 2025 na upande wa serikali na wenyewe unataka kuwin trust 2025. Kuna battle within the system inaendelea. Nitaprove maneno yangu hayo kwa namna ambavyo mle bungeni wachangiaji wengine wanavyochangia dhidi ya Gwajima, dhidi ya Gwajima. Hata msimamo wa spika kuonyesha kwamba mimi ni mjumbe sijui wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, anatuma ujumbe kwamba naweza nikakudili hapa, alafu kija ndani ya chama wakati ule tunateua wagombea ubunge takuwa bado mjumbe wa kamati kuu. Ni message anampa Jerry Silaa, ni battle ya kuelekea 2025. Imeanza mapema tu, na wakati mwingine hawa watu wanakuwa fired ili system kujua wanawakina nani nyuma yao, kwamba na ndio maana position ya kwanza unaona dola haikuingia. Mwanzoni kabisa waziri alimtuma IGP amkamate na kumhoji. IGP akagoma kuingia kwenye huo mtego. Leo tena unaambiwa waziri wa mambo ya ndani huko hapa, sijui nani huko hapa, na chama kiko hapa. Unaona ni system yote inataka kusheki kugundua nani wako nyuma ya hawa na nini inaweza ikaendelea hivyo. Hii ninachokiamini mimi hiki kwamba ni battle ya kuelekea 2025 within the chama kimoja inaungwa mkono na falsafa za Don Miguel Ruiz katika kitabu chake cha miaka 1957 alichozungumza kinaitwa Four Agreements. Katika kile kitabu chake anasema kwamba mwanadamu, a human being is a domesticated animal, ni mnyama ambaye ni kama vile mnyama anayefugwa. Anasema mwanadamu alizaliwa akiwa huru na akili yake ilikuwa kama karatasi, lakini society ikaandika, dini zikaandika, kila kitu zikaandika, hatimaye akawa enslaved. Sasa katika namna ya kuenslave kuna vitu viwili vya msingi, kuna reward na punishment. Ndivyo Don anavyosema kwamba reward na punishment. Reward ni ku support desired behavior na punishment ni ku stop undesired behavior. Kwa hiyo hii inatumika kama hizi adhabu zinatumika kama punishment, kama punishment ili system, naposema system mimi nazungumzia chama kilichoko madarakani kuwa na uwezo wa kudomesticate wengine.
Ndio maana mtu anasema tuwezi tukaona mama anafanyiwa sabotage. Sasa ili tumdomesticate afikiri kama sisi tunampunish. Sikubaliani na kile Gwajima ambacho anafanya kupinga chanjo, na hajahukumiwa kwa hilo, ila amehukumiwa kwa sababu ameonekana anasema kwamba wamehongwa. Kwa hiyo ninachojaribu kuona hapa, watu wanaona bunge kama independent, wanasahau huyu ambaye tunamuona sisi ni independent hayuko independent kwa kiasi hicho. Ndio maana ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Mwezi uliopita kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikaa, na baada ya kukaa, sio mwezi uliopita, ni mwezi huo if I'm not mistaken. Ni mwezi uliopita, yes. Baada ya kukaa baadaye ndo tukaanza kuona haya mambo. Kwa hiyo unaweza ukaona kama chama kihusiki, lakini kina agent wake ambaye anaongoza muhimili mwingine. Mwisho kabisa, kwetu sisi inatusaidia nini kujadili haya mambo? Physics ya form 2 inatufundisha kwamba work done is equal to force times displaced, yani work done, kazi ni pale ambapo jitihada zinapoleta distance. Yani kama unausukuma ukuta alafu usipoanguka, usipo keep distance, maana yake work done is equal to zero. Hilo ni jambo la kwanza kwamba ili work done, work iwe kazi iwe imefanyika, lazima kuwe na force iwe applied na distance, kwa maana ya push. Lakini pia Walatini wanasema nam das cum nam adas, hauwezi ukatoa kile kitu usichokuwa nacho. Hata tukijadili sasa, wamesha hukumu, wamesha nani, tumefikishwa hapa kwa sababu ya misingi ya kisheria ambayo inaweza ikafeva upande mmoja na ukaumiza upande mwingine. Suluhu yetu kama taifa ni kuwa na katiba mpya, katiba itakayowapa wananchi mamlaka wao, sio watu fulani, wao wakiona mbunge wao kile anachozungumza akitokana na wao, wamuondoe wao wenyewe wananchi. Mwanzoni nilisema kosa mfano la Jerry Silaa. Yaani unaangalia anapewa hahudhurii vikao, alafu wananchi hawapati mwakilishi, si ndio hivyo? Sasa kama hawapati mwakilishi, umemwadhibu mbunge peke yake, umeadhibu mpaka wananchi ambao wanawawakilisha. Ingawaje pia sikubaliani na hawa kwa namna walivyoingia madarakani, nasemea tu namna ambavyo adhabu zinaenda kuwa na multiple effect, na multiple effect. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaamini na naendelea kuamini na napenda mwisho wa mjadala wetu tuamue kwamba sisi wadau wote tusukume mabadiliko ya katiba yatakayoleta sheria ambazo zitasimamia haki ipatikane kwa pande zote, kwa pande zote ziweze kutendewa haki, kuliko leo ukionekana uko against the system. Naposema system namaanisha chama. Natolea mfano wa mwisho. Leo watu wanasema kwamba watu wachanjwe kwa sababu madaraka yuko Mama Samia. Hao hao ndio wakina Suleiman Jafo wakati wa Magufuli walikuwa na nyungu season ya kwanza na nyungu season ya pili, na hao hao leo ndio wanashadadia kwamba Gwajima ahukumiwe, wakati ndio hao hao walikuwa na nyungu season ya kwanza, wana nyungu season ya pili, wakaleta na ndege zile za kutoka kule. Leo akija rais mwingine akasema hatuhitaji chanjo, watakaoshughulikiwa ni wale watakaosema tunataka chanjo. Watashughulikiwa kwa kuwa kwa against the system. Kwa hiyo tuwe na katiba mpya ambayo watu mawazo yao yataheshimiwa, sio kwa sababu wako kwenye system kwa maana ya chama kilichoko madarakani, bali mawazo yaheshimiwe kulingana na kile mtu anakiamini. Yani serikali isiwe ndio monopoly of truth. Ingawaje kwa kusema hivyo simaanishi kwamba Gwajima ana truth yoyote kuhusiana na chanjo. Kwa imani yangu mimi, chanjo watu wachanje ili jamii iwe salama, lakini kwa imani yangu mimi Gwajima asihukumiwe kwa kile anachokiamini. Na mwisho kabisa, kusiwe na double standard kwamba misimamo ya Gwajima wakati inaendana na serikali hakuweza kuhukumiwa, wakati inapingana na serikali misimamo ile ile anachukuliwa hatua. Hatuwezi kuwa na taifa lenye double standard namna hii. Mwisho kabisa, natamani tuwe na taifa la watu wenye misimamo, wawe na misimamo yao kabisa, maana hawa wote ambao mnaona leo wana misimamo, akija rais mwingine hapa watahama na mtu amini.
John, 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 John.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.